Ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
Katika wafu.
Ndio.
utaokoka.
Mm.
Umeona hapa anaposema kwamba ukimkiri, kumkiri ni kinywa
Mm.
Kinywa chako sasa.
kinatumika.
Mm.
Ina maana mimi ili Yesu akae ndani yangu lazima mimi moyo wangu ukubali na nimkiri kwamba sasa mimi Claudia nimekubali kubadilika. Sasa Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yangu.
Na yale maneno utakavyoyatamka yanachakatwa katika ulimwengu wa roho, yanakuja kutokea katika ulimwengu wa damu na nyama.
Ndio.
Na ehe, sasa mimi ambaye nilikuwa na tabia ya uchoyo, wakati ninaposema ninampokea Yesu Kristo kuwa
Manake huyu mtu amekubali huyu.
Mm.
Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, pale pale inaanza kuchakatwa katika ulimwengu wa roho, zile tabia zangu za uchoyo zinaanza kuondolewa, zinaanza kuchakatwa katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo ninapokuja katika ulimwengu wa damu na nyama, ninajikuta sina tena ile hamu ya kumnyima mtu, na hata kama itatokea nataka kumnyima, kuna namna Mungu atafanya ili mimi nisiweze kumnyima mtu.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho malaika wanashughulika. Tukiangalia hata kwenye kile kitabu Kushinda Nguvu za Giza cha baba yetu, alielezea pia pale kwamba kuna malaika wanaoenda kufatana na lile neno.
Ndio.
Lile neno linapotamkwa, malaika wanatumwa, wanaenda kulifanyia kazi haraka sana. Nenda kwa Claudia haraka sana, kuna jambo tunataka Claudia abadilike, amesema anataka kuachana na tabia ya uchoyo. Kwa sababu ametamka, mbingu imekubali. Kwa hiyo mimi kwa namna moja ama nyingine, na tumeambiwa malaika anaweza akatumiwa mtu yoyote, akaja akanieleza kwamba Claudia, hiyo tabia ya uchoyo acha.
Acha.
Na lile neno litakuwa na nguvu kwa sababu tayari limeshachakatwa katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Kwa hiyo mimi automatically ninakuta ninapondwa pondwa ndani ya moyo wangu, ninapondwa pondwa katika maisha yangu kwamba Claudia, sasa muda umefika, achana na tabia nini ya uchoyo.
Choyo.
Hali kadhalika unakuta hata mabinti wengine wana tabia za uzinzi, lakini anatamani aache, lakini anajikuta yuko kwenye ile hali.
Mm.
Lakini yule mwenyewe akajitamkia kwamba Bwana, mimi nimekubali kubadilika 100%.
Mm.
Mia.
Mm.
Sasa Mungu anachokifanya, anahakikisha mbingu inakuwa kazini, anaanza kuchakata maisha ya yule binti. Kwa hiyo automatically yule binti atatengwa katika ile hali ya uzinzi na uasherati.
Mm.
Inawezekana yule mwanaume aliyekuwa yuko naye, Mungu akafanya jambo, aidha akampeleka mbali kabisa, au Mungu akaamua yule jamaa akamwambia tu mwenyewe, mimi na wewe kuanzia leo
Mm.
Basi.
basi.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu mimi Claudia nimeamua kubadilika. Kwa hiyo mbingu itaingia kazini, itaanza kunichakata katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa damu na nyama, kwa sababu yule ni mwanadamu ameumbwa na Mungu, na wewe umeshindwa kutoka kwenye hiyo hali, Mungu atakachofanya atadili na yule mwanaume.
Ndio.